Hello, ni mimi tena nimerudi yule yule mtangazaji wako Maji Tiririka katika endelevu ya vipindi vyetu vilivyokuwa tunaendelea navyo siku zote. Leo nimekuja na mada nzuri sana mpenzi mtazamaji, unaweza ukajiuliza Maji Tiririka amekuja na nini leo? Leo nimekuja na kitu ambacho kinahusu kwa watu wote duniani na ni vitu muhimu sana. Unaweza usielewe, lakini nipo kwa ajili ya kukuelewesha. Vitu ambavyo kwa mwanadamu ambavyo natakiwa uvifanye na ili uwe umekamilika, ujijue kwamba ni mwanadamu gani umekamilika, haswa kwenye masuala ya usafi, usafi wa ndani. Nikizungumzia usafi wa ndani, I mean kwamba sio usafi wa ndani labda kufagia, no, hata wewe mwenyewe. Kawaida tumezoea kwamba mtu unafanya usafi au unaoga, unajiweka mwili wako nadhifu pale unapokuwa unaenda kazini. Si ndio? Unaamka asubuhi, unajua wajibu wangu kwamba nikiamka asubuhi, wajibu wangu mimi ni kuoga, kupiga mswaki, kuvaa nguo na kufanya nini? Kuelekea kazini kwangu. Ikiwa usafi mwingine ndani tunauacha tukijiaminisha kwamba tukirudi tutafanya nini? Tutafanya. Lakini sio kweli. Kwa nini sio kweli? Huenda kuwa utasema kwa nini inakuwa hivyo wakati mimi naenda na muda. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kila kitu kinakwenda na muda. Muda uko vipi? Usikubali muda ukuache nyuma. Unavyopanga vitu vyako kwa wakati, basi hakika muda utaenda nao sawa na wewe utakuwa mbele ya muda, na kuna vitu vingi utasema mbona kama kuna bado na muda wa kufanya kitu fulani, japokuwa bado unafanya kazi. Mara nyingi wengi tumezoea labda siku za weekend utabaki nyumbani ndio utaanza kusema kwamba leo na usafi wa kufanya. Leo nataka nisafishe choo changu vizuri kwa umakini labda. Sawa, unasafishaga. Leo nataka nifanye usafi wa kila kitu ndani kwangu. Nataka nijifanyie usafi mimi mwenyewe, sometimes hata kutengeneza kucha, kwenda saluni, vitu vingi tu ambavyo wewe unakuwa unataka ufanyeje ufanye siku za weekend ambazo unakuwa uko nyumbani. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja leo, nikuelekeze ambacho ukikifanya utakifurahia. Na kuna baadhi watu wanafanya, sio kwamba tufanye usafi, tunafanya, lakini muda, watu wengi tunajifanya tunaenda na muda, lakini muda huo huo pia bado unatuacha, na muda huo huo pia unatusababisha sisi tunashindwa kufanya vitu vyetu kwa wakati. Kwa mfano, umeamka asubuhi, unaenda kazini, unaingia kazini saa 2. Kila kazi ina muda wake. Kuna unaingia saa 12, kuna unaingia saa 1, kuna unaingia saa 3. Sasa wewe unaingia saa 3, si ndio? Au saa 2 kamili inabidi uwe pale kazini. Unaamka saa 11. First, kitu cha kwanza unapoamka inatakiwa utandike kitanda chako. Hakuna kitu ambacho kinaita uvivu jamani kama kutandika kitanda, uongo zambi. Lakini utapojipangia muda, basi wewe muda hautokuacha kamwe. Unatandika pale unapoamka tu shuka lako, yani hakikisha kwamba kama unajijua unapoamka asubuhi kitu cha kwanza nini uanze nacho, kama ni kitanda basi hakikisha ule usiku unapofika weka vitu vyako katika mpangilio. Kama ni shuka za kutandika basi weka katika mpangilio wake, kama ni mito au foronya weka katika mpangilio wake, kama ni nguo zako za kazini, kama ni viatu, kama ni suti au nguo tu za kawaida ziweke katika mpangilio wake, labda ni socks nini weka katika mpangilio wake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji? Nakwambia hivyo ili uende sawa na muda na ili muda usikuache wewe nyuma. Kwa hiyo kama unaona kabisa mimi kitu cha kwanza nikiamka nitawahi kutandika kitanda, basi haina shida, nyanyuka. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante nimeona leo. Toa shuka lako, ukimaliza toa foronya zako, chukua shuka lako, tandika vizuri safi kabisa. Ukimaliza nenda zako chooni, chukua mswaki, piga, tawaza. Kama ni mtoto wa kike, jitawaze vizuri, jisafishe vizuri, yani hakikisha umejisafisha vizuri, usijionee huruma, jisafishe vizuri kabisa. Ukimaliza hapo unaoga maji yako, kama una brush lile la kujisugulia, basi hakikisha ukishalitumia, ukishamaliza mpenzi mtazamaji, naomba usiliache vile vile. Na hata kwenye mswaki pia unapopigia, basi usiupigie tu papa ukishamaliza unaupitisha maji tu kidogo, hapana. Hakikisha unaupitisha maji vizuri na kukunguta, unaweka mahala pake, na dawa mswaki inaweka mahala pake pia unaweza ukajumlisha. Na lile la kuogea unalikamua, unalianika vizuri ili baadaye utapokuja kuvitumia tena viwe katika mazingira mazuri. Kama kuna fagio basi utabrush bafu lako au choo chako au katika toilet yako. Ukimaliza lile taulo ulilotumia hakikisha na lenyewe umeliweka katika sehemu nzuri, au kama kuna kibeseni lidumbukize kwenye maji, weka sabuni liloweke, utaporudi utalifua.
Na ile taulo ambalo unalikuwa lingine unaenda kujikaushia, basi lisiweke sehemu nzuri ili fanye lipigwe na hewa, kwa sababu usipofanya hivyo kesho utakuja utalirudia lile taulo, afu unaenda unaoga unalirudia, ujue kabisa pale unakuja kufanya kitu the good for nothing. Hiyo ni mbaya sana, unaweza kujisababishia malazi. Malazi nyemerezi. Kuna malazi ambayo kuna bakteria wanatembea kupitia hewa, kwa sababu amini kwamba vidudu vingi vinazalishwa kutokana na mkusanyiko wa kitu kukaa sehemu moja, hasa ukikuwa kimejikusanya hivi au ubichi ubichi. Ukifanya hivyo na iko vizuri. Kwa utatoka hapo utaelekea jikoni, utachemsha chai yako maziwa. Kama una chai unakiamsha kinywa. Kawaida unapoamka asubuhi binadamu lazima uamshe kinywa, hata kama utaenda kunywa chai kwa kazini, hakikisha una maji ya moto, hata maji ya moto tu kunywa, hata kachai karangi, vyote kula, hata kama una ndizi moja kula. Kuna wengine hawawezi. Ukimaliza hapo elekea kazini. Unaenda kazini, unafanya shughuli yako, unarudi. Kama unaishi na mwenzako, basi ni vyema pia mkashirikiana kwenye mambo hayo, inakuwa inapendeza vizuri, na pia mnatengeneza ulinzi wa mahusiano yenu au ulinzi wa ndoa. Kwa hiyo hata kama utaenda kwa mtu mwingine utakuta mazingira tofauti, hayatokupa appetite, kwa sababu usafi pia unaleta appetite katika mapenzi. Hapo unasemaje mpenzi mtazamaji? Sinakuwa ni vyema zaidi. Kwa leo naomba niishie hapo. Asante kwa kunitazama, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.